Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka ambayo ninaamini ya kwamba mpenzi mtazamaji, mahali ambapo umeamka ukiwa umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza kukubariki na huo uhai tu. Kumbuka huwa ninakukumbusha ya kwamba hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa unaumwa, unaweza kuwa umeamka ukiwa katika hospitali, unaweza kuwa umeamka mahali ambapo upo umewekwa hata katika wheelchair, unauliza ya kwamba mtumishi pastor, ni kweli Mungu ananipenda, ni kweli nimshukuru. Mpenzi mtazamaji wangu, huwa ninakwambia ya kwamba mshukuru tu ni kwa sababu ya huo uhai. Na hayo yote ambayo unaweza kuwa unayapitia, hayo mangumu unaweza kuwa umeamka unajiuliza ni kwa sababu gani nimeweza kuamka, nitafanya nini, nimeamka niende wapi, nimeamka hata kiamsha kinywa sina, watoto wangu niwapee nini? Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Ako na kusudi njema juu ya familia yako, juu ya huyo bibi yako, juu ya huyo bwana yako. Mungu anakujali sana kama mtoto wake. Basi mshukuru tu na uweze kuendelea na kumpea hayo mahitaji yako, na maana yeye ni baba yetu, anakusikia na kwa wakati wake ataweza kujionyesha, ataweza kukutimizia. Basi karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka hii asubuhi ya leo, ambapo mtumishi wa Mungu Sister Dorcus Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti ataweza kuendelea na kutubariki na kuendelea na kutufundisha pia neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, ambayo ninaamini ya kwamba ni neno litakuwa ni la baraka kwetu. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Hamjambo? Nami sijambo. Karibu tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristu Mungu wetu, asante kwa asubuhi ya leo. Taomba msamaha wa dhambi, ukatusamehe, ndiposa tukapate kuwa na nafasi ya kukaribiana nawe. Asante kwa neno lako, na kuomba Mfalme ukatubariki, ukanitumie kama chombo nikanene ukuu wako sawasawa na mapenzi yako. Tukibarikiwa kwa pamoja, tuwe na jambo la kusema ni asante. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba, amina. Mpendwa mtazamaji, tutaenda kusikia neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni wa 16 kuanzia mstari wa 25 hadi wa 30. Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 25 hadi wa 30, na tukapate kusoma. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatingisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapasa sauti yake kwa nguvu, akasema, usijidhuru, kwa maana sisi wote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani, akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Bwana asifiwe. Hili ni neno la Mwenyezi Mungu pale ambapo tunaenda kujifunza kuhusu uwezo wa maombi. Uwezo wa maombi. Kutoka mahala ambapo tumesoma, tukianza mstari wa kwanza, tunaona Paulo na Sila katika huduma, pale ambapo walipatana na kijakazi aliyekuwa amepangawa na pepo, kijakazi ambaye alikuwa anamletea mkubwa wake utajiri. Na wakati Paulo walipatana na huyu kijakazi, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Paulo alitambua the spirit which was with her. Na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu akaliombea ile pepo likatoka yule kijakazi. Wakati lile pepo lilipotoka, bwana wake alijua hatapata fedha tena, kwa maana yule kijakazi wake hatakuwa na nguvu tena za kumletea faida. Ndipo Paulo na Sila walizingiziwa uongo na wakakamatwa wakapelekwa, walizingiziwa uongo. Na ndipo walienda wakafuliwa nguo zao, wakapigwa sana, na zaidi ya yote wakapelekwa gerezani. Pale ambapo walipopelekwa gerezani, walipelekwa katika chumba cha ndani kabisa, kwa maana walidhaniwa kuwa watenda maovu. Wakati walipelekwa katika chumba cha ndani kabisa, Paulo na Sila hawakusita kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunajifunza uwezo wa maombi. Neno la Mwenyezi Mungu latuambia walipopelekwa gerezani, walibaki kuomba Mwenyezi Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa, wafungwa wengine wakiwasikiliza. Wakati ambapo waliendelea kuomba Mungu, kunayo miujiza ambayo ilifanyika. Palisikika mtetemeko ambao ulitetemesha misingi ya gereza, na wafungwa wote wakaachiliwa huru. Mlinzi wa gereza alipoamka, neno la Mwenyezi Mungu limetuhakikishia alikuwa na hofu, naweza sema alikuwa na wasiwasi, kwa maana alidhania wafungwa wote wametoroka, na wafungwa wote wangetoroka, akiwa mlinzi wa gereza angefanyiwaje? Kuna uwezekano angeuliwa. Kwa hivyo ndio maana alipoamka alienda kutazama, kuchungulia wapo. Ila neno la Mungu limetuambia alipoamka akapata kuwa milango ya gereza imefunguka, alichukua upanga karibu kujitoa uhai. Bali Paulo alipasa sauti akamwambia, usije ukajifanyia mabaya, kwa maana sisi wote tupo hapa. Pale ambapo tumetangulia kusema uwezo wa maombi, tunaona ni kwa njia ya maombi pale Mungu alijidhihirisha. Kwa hivyo maombi yanaondoa vikwazo vya yule mwovu shetani. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo chukua hatua ya kuomba.
Hatua ya kutafuta Mungu kwa njia ya maombi. Wakati Paulo na Sila walikuwa wanaendelea kuomba na kuimba nyimbo za sifa, mtetemeko ambao ulitingisha misingi ya gereza na wafungwa wote wakawa huru. Hilo jambo lilifanyika. Kwa hivyo ni kwa hatua ya imani ya maombi pala ambapo Mungu atafungua milango ya baraka. Ni kwa hatua ya maombi pala ambapo tutashinda majaribu. Kwa maana tunaona mlinzi wa gereza amesema, amewaita Paulo na Sila bwana zangu. Ingawaje walikuwa wafungwa, walikuwa wamesingiziwa uongo, wameitwa bwana zangu, nifanye haji nipate kuokolewa. Kumbe kunazo nguvu katika maombi. Kumbe utajitafutia jina kwa njia la maombi. Huu msimu wa Krismasi, mpendwa mtazamaji, tuchukue hatua ya imani, tuombee wapendwa wetu. Tuchukue hatua ya imani, tuombee hii siku. Tuchukue hatua ya imani, tuombe zaidi, ndiposa tukapate kuwa na imani hii siku ya Christmas. Tukapate kuombea familia, tukapate kuombea nchi yetu. Tushirikiane katika maombi, kwa maana maombi ni silaha ya Mkristo. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Na tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, asante kwa uaminifu wako, asante kwa sauti yako. Kwa njia ya maombi Paulo na Sila tuliwaona wakiwa washindi. Naomba Mfalme, Roho wako Mtakatifu aendelee kutufunza zaidi jinsi ya kusongea mbele ya kiti chako cha enzi. Nambarikisha mpendwa mtazamaji asubuhi ya leo mbele zako Mfalme. Kambariki, ukamuonie neema, ukamtie nguvu katika changamoto zote, ukawe pamoja nasi. Katuinue siku kwenda ile ingine, kwa maana wewe ni mfalme. Asante kwa maana utazidi kuwa pamoja nasi. Asante kwa sauti yako. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba. Amina.
Uwezo wa maombi. Uwezo wa maombi. Hata mimi hilo ni neno ambalo nimeweza kusikia ya kwamba hata limeweza kuninguza katika roho yangu. Imani na uwezo wa maombi. Kuna uwezo katika kuomba. Yaani wakati ule ambapo unajipeana mbele zake Mwenyezi Mungu, usije ukawa ni yule ambaye unaona Mungu kweli ameweza kunisikia. Ni usije ukawa ni yule ambaye unaona stress zimekuwa nyingi mpaka unasahau kuomba, mpaka unajiuliza Mungu amenisikia kweli? Mtumishi wa Mungu ameweza kutuhimiza juu ya uwezo wa maombi. Paulo na Sila waliweza kuomba hata wakiwa katika gereza, na zile nyororo ambazo walikuwa wamefungwa nazo zikaweza kukatika kwa sababu ya uwezo wa maombi. Haijalishi ni nini ambalo unakumbana nalo, haijalishi ni changamoto za aina gani ambazo umeweza kukumbana nazo, ukiwa katika hiyo hali ambayo upo ama uko, Mungu anakujua. Mungu anajua hayo yote ambayo unapitia.
Na hiyo minyororo Mungu ako na uwezo wa kuweza kuikatisha kabisa. Anaweza kuikatanisha kabisa. Hizo changamoto unaangalia, unasema ya kwamba maisha yangu yataweza kuendelea kweli? Yaani mzazi unakaa mahali, unajifikiria, unafikiria usiku na mchana. Unasema ya kwamba mtoto wangu ni huyo aliweza kufanya mtihani wa KCPE. Sasa nitamfanyia namna gani? Shule ni hizo Januari tarehe 23. Kutaweza kufanyika nini? Fee nitaweza kutoa wapi? Mungu anajua hayo yote. Kuna uwezo katika maombi. Huyu Mungu ambaye alikuwa anaombwa na mtumishi wake Paulo na Sila, bado huyo Mungu ndiye tunaamini, bado huyo Mungu ndiye yuko hata wakati huu, na ni yeye atakuwa milele na milele. Kuna uwezo katika maombi. Omba, omba bila kusuzia, omba bila kukoma. Omba ukiwa na imani kama ile imani ambayo tuliweza kufundishwa hiyo siku ya jana. Endelea na kuomba ukijua kuna uwezo katika maombi. Omba na hata uombee mwenzako. Na hii wiki ambayo tunaendelea na kungojea kukumbuka siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, hata ombea wengine wasije wakaingia katika majaribu, wasije wakasherehekea katika njia ambayo si ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu, wasije wakatoka katika mafundisho, wasije wakapotoka, yani wasahau siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni siku ya aina gani. Yani mtu awe baada ya tarehe 25 awe anajifikiria, anajiuliza ni nini nilifanya, kile ambacho sijawahi kufanya niliweza kufanya. Kama ni wanarika, unajipata ya kwamba kama ni pombe ambayo haujawahi kukunywa hata siku moja, uliweza kuonja, uliweza yani kuingia katika vikao ambazo hazifai kamwe. Ombea hata na mwenzako. Maombi, kuna nguvu katika kuomba. Mpenzi mtazamaji wangu, ninajua umeweza kubarikiwa. Mungu aendelee na kukuonekania, Mungu aweze kutembea pamoja nawe, na katika zile kazi ambazo ulikuwa umepanga kufanya kwa siku ya leo, Mungu akazibariki na Mungu akaweze kukuongoza na neema yake ikakutoshe. Bye bye.